Hivi huyu binadamu hajui hali yake itakuwaje siku watakapofufuliwa walioko makaburini? Maana mwisho wa utajiri wake, mwisho wa cheo chake, mwisho wa madaraka yake, kakabiliwa na kifo. Uhai alionao si uhai kupata kesho, sasa hivi, halafu anaondoka. Na kule kuondoka hapa juu ya mgongo wa ardhi sio mwisho wa safari. Hivi huyu binadamu hajui kwamba kuna safari huko mbele yake inakwendwa na kuna mambo yanahitajika huko atayarishe? Tuseme ndo hajui au vipi? Afala yaalamu, hivi hajui binadamu, idha bu'thira ma fil qubur, vipi itakuwa watakapofufuliwa walioko makaburini? Manake na yeye ndo yumo, kajipanga vipi siku atakapofufuliwa, siku ambayo kila mtu aliyekuja juu ya ardhi hii anatoka kwenye ardhi anafufuliwa. Ai, maana yake afala yaalamu, hivi huyu binadamu hajui? Afala yaalamu hadha aljahilu, hivi hajui huyu mjinga? Manake anajifanya mjinga, kajingikiwa. Tuseme ndo hajui. Idha uthira ma fil quburi, vitakapofukuliwa au vitakapofufuliwa vilivyomo makaburini, wa ukhrija ma fiha min alamwat, wakatolewa waliomo humo makaburini katika maiti waliokufa wakazikwa. Hajui hili tukio, hafahamu kwamba na yeye ni mhusika, hajui yatakayojiri baada ya kufufuliwa. Kwa nini hajipangi akajiandaa? Kashughulika tu na kufanya vitu bandia ambavyo kesho anaviacha, na akiviacha huko anakokwenda havimsaidii chochote, kwa sababu hakuvitumia kwa msaada wa huko. Vyote kawekeza hapa mahala pa mpito. Sawa sawa na mtu katoka hapa kaenda zake Canada, kaambiwa anaenda masomoni, akafika kule kuna mashamba ya watu, ardhi za watu, kule si kwao, akasema pande hili langu, wanakutizama tu wenyewe, hapa nitajenga. Hasa jenga, fanya hivi, lakini wewe una muda maalum, umepewa visa yako itaisha tarehe fulani, hivyo unavyofanya hayo maeneo sio yako. Kweli ni halali wewe ukafanya hivyo vitu ugenini, useme ndo kwenu uwekeze? Utatumia nguvu zako nyingi, ujuzi wako, halafu mwisho wa siku watu watakukamata, watakushtaki, watakufilisi, watafanya kila kitu wanalotaka. Si kwenu, na hizo asset ulizohangaikia si zako. Sasa ni sawa sawa na binadamu, umekuja hapa humiliki chochote, huna hata kiatu wala nguo. Allah kakuneemesha, kakupa hichi, kakupa hichi, akakupa na namna ya kutumia hivi kwa faida, ili ukiondoka hapa unufaike unakokwenda. Hufanye matayarisho unakokwenda. Hapa unawekeza yote yale hapa mahala pa mpito. Hajui binadamu kwamba hapa yuko safarini, muda si mrefu hapa anaondoka, na hajui kuwa akiondoka hapa anakokwenda kuna mambo huko yanahitajika na yanatengenezwa na kutayarishwa hapa. Hajui, anaambiwa, lakini ndo anadharau, anapuuza. Ndo kule kukosa shukurani kwa Mola wake. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi, tuseme ndo hajui mwanadamu vipi hali yake itakuwa siku watakapofufuliwa walioko makaburini. Wa husila ma fi sudur, pia na hajui kwamba vipi hali yake itakuwa zitakapokuja kufichuliwa siri za nyoyoni mwa watu. Kuna mambo mengine tunafanya dhahir shahir, yanaonekana, lakini kuna mambo mengine ni siri yake mtu mwenyewe akiwa faragha anavyofanya. Kuna mambo yanajulikanwa na watu kabla hujaondoka duniani, fulani yuko hivi anafanya hivi, lakini kuna mengine hata binadamu wenzako umeweza kuwaficha, hawajui siri yako, wanakuhesabu ni mtu mwema, kumbe mbele ya Mola wako si mtu mwema. Sasa siku ya hiyo yatakapofichuliwa yaliyomo nyoyoni, ndo unakuja uhalisia. Waliokushuhudia kwa wema watakuja kukuona siku hiyo umekula hasara, unaenda upande mbaya. Yatafichuliwa yaliyofichikana, ili pasije pakapatikana lawama, tuhuma kwamba labda Allah dhalimu, labda Allah anachunusi, anamchunuka mtu huyu kampendelea. Kwa nini alikuwa anafanya shari, leo anaambiwa aende peponi?
Na mwingine, kwa nini yule alikuwa shehe, watu wengi wameongoka kwa ajili yake, anaambiwa aende motoni? Sasa mambo ya siri ya vitu kama hivyo, kuna siku yatakuja kuwekwa dhahiri, ili maamuzi yatakapotoka watu wote wawe wameridhika kwamba uadilifu umefanyika. Binadamu hajui na hili kuwa limemkabili. Una werevu wa kufanya mambo yako yasijulikane, na anayeyajua akisema mkamate huyo, muue kabisa, huyo hatari, tatizo, unaua huyo hivi. Kuna siku haya mambo yote yanawekwa hadharani. Huyu sababu ya kifo chake ni hiki, kadhulumiwa, mlete hapa alipwe haki yake na aliyemdhulumu. Hajui haya yote binadamu. Wahusila ma fi sudur, hajui siku yatakapofufuliwa, yatakapofichuliwa yale mambo ya siri za nyoyoni mwa watu.